Huu ni wakati mwafaka wa kuweza kuyafahamu yale yote ambayo yanakuwa ni matukio ya utata katika mechi mbalimbali. Unaweza kusema kwamba katika maamuzi yale ambayo yamekuwa yakijitokeza viwanjani, maamuzi ambayo mara nyingi yanafanywa na waamuzi ambao wanapewa dhamana ya kuchezesha mchezo husika. Sasa malalamiko yamekuwa mengi sana kwa wadau wa michezo, na ndio maana kipindi hiki kimewekwa hewani kwa ajili ya kuweza kutatua hayo matatizo ambayo yamekuwa yakijitokeza. Mimi ni Omar Katanga, niko na mtaalamu hapa VAR ya Bongo Osman Kazi, ambaye yeye ni mwamuzi mstaafu mwenye beji ya FIFA ambaye anayapitia yale matukio ambayo yanaleta utata na matokeo yake kuenda kuyatolea ufafanuzi ni nini ambacho pengine mwamuzi ameteleza ama amefanya kwa makusudi ama namna gani. Yote haya tunayapitia hapa kupitia Kipyenga cha Mwisho muda huu saa 3:30 usiku kama ilivyo kawaida, ndio kipindi hiki kinakwenda kuanza. Sasa leo tunakwenda kuyaangalia matukio ama zile adhabu za kadi za njano. Kadi za njano zipo za aina gani? Zote hizi tunakwenda kupitia baadhi ya matukio ambayo yamekuwa yamejitokeza katika kadi za njano. Lakini baadaye pia utakuwa na taarifa pia kuhusiana na yale matukio ambayo yamejitokeza katika michuano ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika, hali kadhalika michuano ya Kombe la Shirikisho barani Afrika. Unafahamu kwamba kivumbi hicho kinaendelea, vilabu vinaendelea kupambana kuona kwamba kila kitu kinakwenda sawa sawa. Kama ambavyo nimekuambia, niko na Osman Kazi, VAR ya Bongo. Kwa mara ya kwanza nafanya kipindi na wewe, najisikia burudani, na wakati tunaingia hapa nikasema kwamba najihisi kama na mimi baada ya kipindi hiki nikamate filimbi nianze kuchezesha mpira. Unaonaje?
Unaonaje tukakukabidhi firimbi siku ya Jumamosi kwenye pambano la waliooa na ambao hawajaoa?
Niko tayari kwa sababu sheria nyingi nazifahamu.
Basi tuna mapumziko halafu
Tutarejea bila shaka. Naam. Na sasa tuanze kuangalia tukio moja baada ya jingine, kwa maana zile adhabu za kadi za njano. Najua kadi za njano ni onyo. Unapewa kadi ya njano kwanza, unaambiwa usirudie tena kosa hili. Ukija ukirudia, maana yake unakwenda kukumbana na kadi nyekundu. Osman Kazi, mtaalamu, hebu tuanze na tukio letu la kwanza kabisa. Tunaangalia katika upande gani?
Awali ya yote, tukio la kwanza mimi naanza na wewe.
Ala.
Wewe Omar Katanga. Si unataka ukaribishwe kwenye nani? Kwenye familia.
Sawa.
Karibu kwenye familia. Ndio tunakukaribisha hivyo.
Ndio nakuja haya.
Kadi ya njano ni onyo la kwanza au onyo la mwisho?
Kadi ya njano. Navyofahamu mimi kadi ya njano ni onyo la mwisho. Onyo la kwanza nafahamu kwamba linatolewa kwa mdomo. Mwalimu anatumia utashi wake kusema kwamba bwana, hiki ulichokifanya hakikubaliki, usirudie.
Exactly. Usirudie.
Ikatokea ukarudia, anakufuata tena, nilikuonya mara ya kwanza, umerudia tena, tusilaumiane. Akija akikupa kadi ya njano, maana yake ni onyo la mwisho. Kinachofuata rangi nyekundu, ni bye bye ile.
Sio onyo, ile ni bye bye. Kaka, hiyo inawasumbua watu wengi sana. Yellow card is the last warning of a game. Kadi ya njano ndio onyo la mwisho la mchezo wowote ule.
Ala,
Katika mechi yoyote ile kadi ukishaonyesha kadi ya njano ina maana umefanya kitu ambacho hakivumiliki tena.
hakivumiliki.
Wiki iliyopita bwana, tulikuwa na mwenyekiti wa kamati ya waamuzi hapa, Sudi Abdi Mohamed, mkufunzi wangu mimi.
Sudi Abdi. Naam.
Nilifarijika sana kuwa naye na niliwaahidi nani watazamaji wa kipindi kwamba next week nitawaletea mifano ya hayo ambayo alikuwa anazungumzia. Sasa kwa kutaja tu baadhi ya matukio ambayo yanaonyesha kadi ya njano, nimechukua yale ambayo ni nadra kidogo kutokea katika mchezo. Kuna swala la mchezaji kutoka nje ya uwanja bila ruhusa ya mwamuzi
Wakati mchezo unaendelea.
wakati mchezo unaendelea. Sawa, tuangalie tukio hili hapa.
Patamu hapo sasa.
Hapa sasa tunaingia darasani. Angalia tukio hili hapa. Huu mpira umeona umepigwa. Mchezaji wa River ameucheza ule mpira, lakini
Ametoka nje
katika kukimbiza ule mpira anakimbia nje ya uwanja.
akiwa nje ya uwanja.
Sawa.
Ndio.
Sasa unadhani kukimbia huku nje ya uwanja Kulitokana na nini? Aliamua yeye kutoka nje ya uwanja au alilazimishwa kutoka nje ya uwanja?
Kwa mujibu wa hii video inavyoonekana, amelazimishwa, si kwa matakwa yake,
Amelazimishwa katika jitihada za kumkwepa.
amelazimishwa yani asifanyiwe madhambi, asiumizwe.
Huyu ni Adeyum eh? Au nani? Inawezekana ni kidogo anataka kufanana naye. Ngoja tuangalie vizuri hapa.
Sio kibwana huyo, ni Adeyum. Adeyum, naam.
Adeyum, yeah, ni Adeyum huyo. Kwa hiyo katika kumkwepa Adeyum, mchezaji inabidi apite nje ya uwanja.
Akatoka nje ya uwanja.
Sasa kupita huko nje ya uwanja sio kosa, kwa sababu amelazimika kumkwepa mchezaji aliyekuwa na mkaba ili apite nje ya uwanja aende akawa. Lakini ingekuwa mchezo unaendelea alafu yeye anatoka labda sijui ameenda kunywa maji kwenye benchi au sijui kaenda kujibishana na mtu kwenye benchi au kaenda kubadilisha kiatu kwenye benchi, akirudi hapa ataonyeshwa kadi ya njano. Sio kutoka nje huku ukasema bana alitoka nje ya uwanja kwa hiyo aonyeshwe kadi ya njano. Hapana, hii haihusu kadi ya njano.
Akitoka kwa matakwa yake tu, lakini ameshinikizwa, basi mwamuzi anamlinda.
Yes, kutokana na yeah, anamwachia endelea, kwa sababu hakutoka kwa dhumuni baya.
Na kwa nini kadi ya njano tu kwa tukio hilo? Kwa mfano, ametoka nje kwa matakwa yake mwenyewe, halafu anapewa kadi ya njano. Kwa nini asionywe kwanza kwa mdomo?
Yeah. Unapotoka nje ya uwanja unaweza ukaenda kuchukua kitu hatarishi ambayo hakuna anayekuchunguza.
Kufuatilia.
Yeah. Fourth official unaweza ukakuta labda ameenda kwenye technical bench B, wewe umetoka huku, sio rahisi kujua kwamba wewe ulikuwa nje ya uwanja, alafu ukarudi ndani ya uwanja, unasikia bila ruhusa ya mwamuzi, au sivyo?
Sawa?
Hiyo lazima utaonywa kwa sababu ulitoka bila taarifa, umerudi bila taarifa. Sawa kaka?
Hapo sawa.
Yeah.
Hapo tuko vizuri.
Haya,
Tukio jingine.
tukio la pili, hii inatokeaga sana sana. Hii tukio hili linatokea sana mara kwa mara, magolikipa haswa timu yao inapokuwa inaongoza.
Mara kwa mara.
Yusuf Athman. Yusuf Athman.
Mwamba kaamua kujilaza mwenyewe.
Sasa hii hapa kuna somo kidogo tutatizama.
Ndio.
Sawa? Ameamua kulala baada ya mpira kutoka. Tizama hii tukio. Mpira umemgonga wapi?
Umemgonga usoni.
Na shuti hii haikuwa shuti ya kawaida hiyo.
Na shuti kweli kweli, ni shuti kali.
Ni shuti, yani ilikuwa shuti kweli.
Mpaka mpigaji amejikunja.
Sawa? Lakini kilichotafsiriwa na mwamuzi, tukio la shuti lilitokea dakika ya 86 ya mchezo. Sawa? Okay, hapa hii ni replay. Haina nani hii. Hii ilikuwa dakika 86 ya mchezo. Sawa? Alivyobabuliwa na mpira, kwa sababu mpira bado uko kwenye ile eneo, au sivyo? Hakujilaza. Unakumbuka Peter Manyika aliwahi kufungwa Junior, Peter Manyika Junior aliwahi kufungwa goli na Mbeya City. Simba dhidi ya, ilikuwa Mbeya City dhidi ya Simba. No, Prison.
Tanzania Prison.
Yeah, Tanzania Prison dhidi ya Simba. Manyika, kuna beki alimwambia lala. Akalala ili apoteze muda.
Ili wapoteze muda.
Kule mpira ukarushwa. Baada ya kurushwa, Manyika kuona ule mpira umerushwa, akanyanyuka. Ilivyopigwa mpira ukaenda far post, goli.
Ukaingia goli.
Prison anasawazisha goli. Unaona hiyo? Kwa hiyo mbinu hizi za Hawa wachezaji magolikipa kutumika katika kupoteza muda ipo sana. But hapa kuna kitu cha kufikiria.
Na mimi hapa nimepata mashaka kidogo.
Unaona, huu mpira sawa, mpira umetoka.
Pengine
Unaona? Analala kwa ajili ya ule mpira.
yale maumivu ya mwanzo yale aliyoyapata.
Sawa, hayakuwa serious kiasi kwamba asiweze nani, lakini goalkeeper ni mtu mmoja muhimu sana kwenye mechi. Je, kwa tukio hili kweli hajaumia? Sikubaliani nayo mimi, kwa sababu hii ndio ilikuwa nafasi yangu mimi wakati nacheza mpira. Mpira ukikubabua usoni, Sheikh, hali yako inakuwaje? Hata mchezaji wa ndani, achana na kipa.
Unaona nyota, unaona nyota nyota tu.
Eh? Yaani kuna kitu kinatokea kichwa, ya, unaona?
Kichwa kinazunguka ile.
Kwa hiyo hapa naweza nikasema kwamba mwamuzi angeweza kuconsider akizingatia tukio ambalo lilikuwa limetokea.
Tukio la kwanza ambalo alibabuliwa na mpira usoni.
Yeah. Yes.
Hata mimi ningeweza kuona hilo.
Hapo unaweza ukamoja, bwana, mimi napata mashaka ukiendelea hii, ukiendelea nayo.
Hii ngoja hii amelala, ngoja kwanza, amelala na dakika ngapi kwanza tujue.
Halafu isitoshe hii ilikuwa dakika ya ngapi?
Manake isije alianza kulala kabla ya tukio la kubabuliwa mpira. Kipi kilianza yani hapo?
No. Alilala baada ya nani? Baada ya kubabuliwa na mpira. Alibabuliwa na mpira dakika ya 86 ya mchezo.
Amebabuliwa
Dakika ya 86 ya mchezo.
86.
6.
Yeye amelala kabla dakika 85 hiyo
Ngoja. Hii ni dakika ya 85 ndio amelala.
amelala.
Sawa.
Baadaye likafuata tukio dakika 87 akababuliwa na mpira.
Alibabuliwa na mpira na nani? Sorry. Ilikuwa dakika ya 80 na hii hapa.
Nyuma kabisa manake.
Yeah. Yaani tukio hili baada ya mpira kwenda hapa. Unaona mpira unavyochezwa chezwa hapa ndio unarudi ile shuti nani Yusuf Athmani anapaisha. Unasikia? Yaani alianza kubabuliwa na mpira.
Alianza kubabuliwa na mpira.
Alianza kubabuliwa na ndio.
Kama alianza kubabuliwa na mpira, maana yake kama mimi ndo ningekuwa mwamuzi, alivyolala baadaye baada ya mpira kutoka, ningetafsiri kwamba huyu golikipa anasikilizia maumivu aliyoyapata.
Yeah. Ndio. Yeah, kabisa.
Kwa hiyo lazima alale chini na nisingetoa kadi.
Ndio.
Sana sana ningeenda kumwangalia, vipi mzee, hujaumia?
Yeah. Kwamba kweli kweli. Sawa. Kwangu mimi nisingetoa kadi hapa.
Na ndio, kama ni hivyo na mimi nisingetoa kadi.
Yeah.
Hapo tuko pamoja.
Haya, tukio lingine,
Aha. John Bocco.
John Raphael Bocco. Hii ni mfano mmoja mzuri sana, napenda sana kuitumia siku hizi kwa sababu hii ni kielelezo halisi ya foul kuendelea kutolewa.
Ndio.
Unasikia? Yaani mtu anafanya foul ya kwanza, anafanya ya pili, ya tatu. Moja kati ya makosa ambayo mwamuzi anatakiwa kuadhibu ni mchezaji mmoja kuendelea kufanya foul mara kwa mara.
Aha.
Haya, tizama hii hapa. Hii tukio la kwanza kwa Mukoko, sawa? Bocco against Mukoko, unaona hapa. Hii ni foul alitoa, sawa?
Alifanya kwanza hiyo ya kwanza.
Haya, twende tukaangalie foul ya pili. Hii hapa tena kwa Mukoko, sawa?
Ya yule yule.
Huyo huyo, sawa?
Takuvunja mguu huyu eh.
Hapa kuwepo na kadi hapo, sawa? Halafu faul ya tatu, hii hapa, unaona faul ya tatu.
Inakumbusha mieleka hii.
Katanga. Unakumbuka Black Panther? Haya, hii hapa faul ya nne, unaona.
Ala.
Kwa hiyo mchezaji mmoja anapofanya faul mfululizo ya kujirudia, unatakiwa umwonyeshe kadi ya njano.
Za kujirudia Ya njano.
Yes. Yaani unaporudia rudia,
Wakati gani? Yaani baada ya tukio la mwisho ama?
umefanya ya kwanza, ngoja. Ulinipa somo hapa. Umefanya faul ya kwanza,
Ndio.
Katanga, sijapenda hiyo, usirudie, naondoka.
Sio sawa, sio mchezo.
Sawa eh? Ukafanya faul ya pili, Katanga, ulifanya faul pale, hii ya pili sitaki urudie.
Unafanya tena.
Sasa hii ni public announcement, yani kila mtu anaona kwamba nimekuonya, sawa, naondoka.
Tusilaumiane. Aha.
Ukifanya tena ya tatu, bana, umezidi bana. Ulifanya kule, ukafanya hapa, umefanya na hii, kadi yako hii hapa. Unasikia? Kwa hiyo unaporudia rudia kufanya kosa inabidi
Lakini sasa kama faulu ambayo imekuwa ni serious kama hizi ambazo amezifanya, kwa mfano ile ya Mukoko ile amekwenda kumkanyaga na mguu, kwa nini mwamuzi asingetoa kadi pale?
ya kwenda kumkanyaga ile ilikuwa ni straight.
Asubiri pengine
Labda nakusaidia kitu moja. Experience yangu kwenye hizi mechi zinazochezwa, unajua kuna ule usemi unasema experience makes man perfect. Uzoefu unamfanya mtu anakuwa bora. Sawa. Katika kufuatilia fuatilia hizi mechi, kuna tatizo kubwa la utoaji wa kadi kwa baadhi ya waamuzi wetu, sio wote, baadhi ya waamuzi wetu.
Ya waamuzi
Hii mechi sijui John Bocco alimalizaje bila kadi. Kwa haya matukio ilikuwa lazima aonyeshwe kadi, sawa, lakini iliisha Bocco akiwa hajaonyeshwa kadi.
ndio
Ilikuwa ni bahati yake kwamba mwamuzi hakuwa labda katika mood ya kutoa kadi, lakini hapana, unapoacha kutoa kadi kwa mchezaji ambaye anarudia rudia makosa, ina maana unahatarisha usalama wa mchezaji mwingine.
mchezaji mwenzako. Kwa mfano hapa amefanya madhambi mara nne.
Umeona? Yes.
Madhambi mara nne maana yake ni kwamba kama la kwanza mwamuzi angemuonya kwa mfano, alafu akuja na anafanya kosa lingine la pili, mwamuzi hii ndio ya kwanza ile, alafu anakuja kwanza hapa mwamuzi angemuonya, alafu anafanya hii ya pili, mwamuzi hapa angemuita tena na kumuonesha kadi kwa mfano.
Hii ya kwanza kwa Mukoko, sawa? Ndio. Hii ya kwanza. Hii hapa. Yes. Yeah. Yes.
Hayo matukio mengine aliyofuata asingefanya.
Hii fauli hii ilistahili kadi kabisa. Exactly. Na ndicho nilichokisema mimi siku ile kwenye kipindi kwamba unapoacha kuadhibu fauli ya kwanza ya pili, au sivyo, unampa yule mtu uhuru wa kuendelea kufanya makosa.
Asingefanya kabisa.
Kwa hiyo kuepusha ni bora.
Umpe kadi mapema kwa sababu faulu ambazo amefanya ni serious kabisa, ambazo zinaleta shida.
Yes. Kwa fauli ambazo yeah. Yeah. Kabisa. Umeona?
Hapo sawa.
Haya.
Hapa kwetu tunasemaje kwamba mwamuzi hapa alighafilika.
Leo hapa hatuangalii mwamuzi kughaflika au nini. No. Leo tunafundisha kwamba ni yakitokea matukio namna hii,
Matukio yale ni yellow card.
sheria ndivyo inavyotaka kwamba hapa John Bocco alitakiwa aonyeshwe kadi ya njano.
Kadi ya njano. Sawa.
Haya, turudi tuje kwa nani? Tuje kwa Adeyum.
Adeyum. Adeyum. Unajua wachezaji bwana, alafu anafanya faulo kwenda kulalamika kwa mwamuzi.
Unaona fauli hii hapa? Shomari Kapombe, hii ilikuwa ni shambulizi.
Kasi huo.
Sawa? Inapokuwepo promising attack, alafu mchezaji akacheza akafanya kosa kama hili. Sawa? In any promising attack ikatokea foul ya aina hii, ni lazima iende na kadi ya njano.
Ya njano.
Ya, lazima iende na kadi ya njano. Kwa hiyo tuseme kwa
Kwa sababu Adeyum amedhamiria kufanya hii faulo ama amedhamiria kupiga mpira, kwa sababu ukiangalia anakwenda na move ya mpira,
ndio. Tizama hii tukio.
anakwenda na move ya mpira. Do.
Umeona hiyo?
Alienda akamchota miguu.
Yes.
Maana yake ni kwamba hii amedhamiria kufanya hivi.
Hawezi kutoka, hawezi kumwachia, akaenda.
Akaenda kama bora lawama kuliko fedhea. Maana angepita huyu mwamba huyu Kapombe, watu habari ingekuwa nyingine.
Yes. Hapa habari ingekuwa nyingine.
Na mwamuzi Mwandembo akaenda akamuonyesha kadi kwamba mzee, hili tukio kamata.
Yes. Yeah.
Kwa hiyo yuko sahihi hapo.
Kabisa, kabisa.
Sawa sawa.
Sawa. Mwandembwa katika adhabu kama hizi muogope sana. Hizi yuko makini.
Yuko macho.
Yaani kwenye shambulizi lolote lile ambalo linaenda nani hii, yuko makini. Kwa hiyo ndugu yangu, hizi ni baadhi ya matukio. Hebu labda kuna Adeyo. Bwana. Tunaanza rasmi mazoezi ya kuelekea pambano la kamati ya amani la viongozi wa dini wa viongozi wa Dar es Salaam dhidi ya timu ya mabalozi.
Aha. Baada ya kumalizika ile ya wachambuzi ile.
Ile baada ya ile wachambuzi kushindwa kuwatoa Nishai, hapakuwepo na mikakati.
Sasa ila Kimikakati lakini.
Bwana, ngoja nikuulize, wewe ulikuwepo uwanjani?
3-3.
Wewe ulikuwepo uwanjani?
3-3 ilikuwa. Sasa magoli yalikuwa ya kusubiria kidogo wakati mwingine sasa.
Of course. Ndio, magoli yalikuwa yakusubiria.
Sawa.
Angalia hii tukio hapa. Angalia hii tukio hapa. Huyo bwana Ali Mayai mbele.
Ali Mayai.
Sasa namshangaa nani? Unanyanyua mikono ya nini? Si ukamkabe? Amekuja kipa. Sasa angalia kipa alichokifanya. Kipa amefanyaje?
Ameupora ule mpira. Alafu yuko nje ya eneo lake.
Nje ya box. Yuko nje ya penalty area.
Eneo lake.
Au sio? Hii Omari, wewe ukiwa nani? Ukiwa mwamuzi, unaamua nini hapa?
Ndio. Mimi sitang'ata maneno. Mpira unachezwa kwa miguu na au makichwa. Sasa ukicheza na jezi unaukumbatia hivi, unapewa kadi.
Yeah. Kwa nini?
Ama nikupe kadi ya njano nikuonye, ama nikutoe kabisa ukapumzike.
Kwa nini unapewa kadi?
Kama unataka kucheza mpira wa aina hii unaukumbatia mpira unakimbia nao, nikupe kadi nyekundu kakae nje.
Kwa nini? Kwa nini?
Kwa sababu mpira si unachezwa na miguu ama kichwa ama kifua, lakini unautumbukiza, yani kama unaubeba unautumbukiza kwenye jezi unakimbia nayo.
Huchezi mpira na kifua? Na nani? Yeah.
Kwa mimi ningempa kadi ya njano.
Kwa nini utamwonyesha kadi ya njano?
Kwanza natupotezea muda.
Kwa nini? Utampa au utamwonyesha?
Nitamuonesha.
Utamwonyesha kadi.
Lakini namwambia hii ni kwa ajili yako.
Anakupotezea muda vipi? Kwa mfano huo mpira kauweka hivyo, akakimbia nao akaenda mpaka ndani ya nyavu.
Yaani yeye akaingia nao vile vile.
Unachukua uamuzi gani?
Napuliza filimbi kwamba ni kwanza ni faulo. Unaushikaje mpira hapo?
Sawa.
Unauwekaje hapo?
Sawa.
Halafu utapiga kurudi kwako. Na yeye unakula kadi ya njano. Kwa mimi maamuzi yangu nafanya namna hiyo.
Fine.
Nipo utaalamu wako.
Fine. Mchezaji haruhusiwi kufanya jambo kama hilo kwa sababu moja tu, anahatarisha usalama wake.
Unaona sasa usalama wake.
Anahatarisha usalama wake. Sawa. Kwa kitendo kile alichokifanya, umeweka mpira sehemu mtu hawezi akaucheza. Akija mtu akaja akapiga teki hapa, hujaumia tumboni au kifuani?
Na mguu hapa mashani.
Sawa. Amekuja mtu amekukumbatia, anakuweka chini, anakunyang'anya mpira, hajakuumiza.
Amekukumbatia hivi. Lazima atakuwa amekuumiza.
Kwa hiyo hii ni kitendo cha unsporting behavior. Mwalimu Sudi alisema kuna makosa ya unsporting behavior, ndio makosa kama haya.
Haikubaliki kabisa.
Hii ni mojawapo ya makosa ya unsporting behavior.
Ni mtovu wa nidhamu huyo. Huwezi kukumbatia mpira ukatoka nao.
Lakini ametoa somo moja kubwa sana hapa. Hii ni somo kubwa, watu walihoji sana hii. Bana, hiyo inakuwa, nikamwambia nitakuja nayo kwenye kipenga.
Na yeye alifanya makusudi ili watu waone.
Alifanya makusudi. Yes, alifanya makusudi.
Kwa sababu unaangalia kwa mfano kule South Africa kuna ule mtindo wa kuchezea mpira unapanda juu Niliona clip moja mwamuzi alimpa kadi mchezaji ambaye anafanya hivi.
Ndio. Kama ya, sasa yule aliyefanya hivi sija akafanya akoe njoo kadi.
Tafsiri yangu mimi mara ameufanya fanya hivi yule. Tafsiri yangu mimi nikaona mwamuzi alichokigundua ni kwamba anapoteza muda kwanza.
Hapotezi muda. Hapotezi. Kwa sababu mpira uko mchezoni, anapotezaje muda?
Kwa mimi nasema anapoteza muda. Alafu kingine ambacho mimi nimekiona mwamuzi ameamua kufanya vile ni kwamba yani nidhamu ya mchezo haipo.
Mpira si uko mchezoni. Nendeni mkamkabe. Exactly. Nidhamu ya mchezo pale, anashusha nidhamu kwamba mpira wa miguu ni mchezo wa kikatuni. Wakati mpira wa miguu sio mchezo wa kikatuni. Sawa? Ndio maana alionyesha kadi ya njano pale.
Sawa sawa.
Sawa Sheikh?
Hapo nimekusoma. Haya matukio bwana. Kumbuka kuna mechi za zamani zile, golikipa alikuwa nani yule? Alikuwa ni Pondamali sijui. Kama unakumbuka kamrushia mtu. Afro moja kuna mmoja sijui alidaka mpira afu akautumbukiza nyuma ya jezi afu watu wakawa wanashangaa mpira umeenda wapi?
Kuna siku alijuta kaka yetu Pondamali bwana, huwa tunakutana naye sana pale Shibamba Magomeni pale. Nani yake kijiwe chake kubwa pale. Unajua pale Shibamba kuna nani, kuna watu wa kaliba tofauti, wakina Mohamed Binda nani wote pale.
Wanazungumza soka.
Yeah. Yes.
Ni club moja kubwa ile.
Hayo mambo ni mazito sana. Kwa mimi naweza kanichukua muda mchache sana kusomea uamuzi, unajua eh? Sio muda mchache kwa maana ya kwamba yani muda mchache kuelewa matokeo ya kiuamuzi.
Omari, nikwambie jambo moja. Kusoma sheria sio ngumu, haswa kwa mtu aliyecheza mpira.
Ndio.
Tatizo linakuja kwenye kutekeleza pale uwanjani.
Sasa ukifuata sheria yenyewe ya soka inataka nini?
Tatizo liko pale uwanjani pale. Kaka, ngoja nikwambie kitu moja.
Kwa mtu kama mimi muungwana siwezi kupata wakati mgumu kutekeleza sheria.
Ngoja nikwambie kitu moja. Kuna siku unaamka kushoto, si unajua? Kuna siku unaamka kushoto kabisa. Yaani kila ukitaka kutafuta mood haiji. Shule ndipo inapoanzia. Mimi ilinitokea tarehe 2 Februari mwaka mmoja. Tarehe 2 Februari ilinitokea hilo jambo. Simba walikuwa wanacheza na JKT Ruvu. Kila nikitaka kutafuta mood ya mchezo sipati. Kila nikitaka kutafuta mood ya mchezo sipati. Kumbe mama mami ndio kapelekwa hospitali hapo.
Unawaza.
Sijui mimi, lakini mood haitaki kuja.
Aha.
Alikuwa nyumbani kwa mzee wake. Yaani ile mechi iliniwia vigumu mno.
Uliamka vibaya manake.
Yaani kila nikitafuta kare haiji, haiji, haiji.
Mudi inakosekana ya.
Kwa hiyo kuna vitu kama hivyo vinatokea.
Kwa hiyo ndio maana wakati mwingine waamuzi wanaingia na hivyo vitu kichwani.
Yeah.
Na wanafanya maamuzi ambayo mashabiki wanashangaa kwamba huyu mwamuzi namuamini mimi, nimekuwaje imekuwa namna hii?
Yaani humtegemei, humtegemei. Ndio hivyo kaka.
Basi sawa. Na wakati tunaendelea kuchambua hizi, kama ambavyo nimekufahamisha mtazamaji wa Kipyenga cha Mwisho, ni kwamba tukirejea katika sehemu ya pili tutakwenda kuangalia zile mechi za ligi ya mabingwa barani Afrika, hali kadhalika kombe la shirikisho, kuja kuangalia baadhi ya matukio ambayo yamejitokeza. Endelea kuwa nasi. Karibu tena, tuendelee na kuchambua haya ambayo yanaonekana, hasa maamuzi ambayo yanafanyika na baadhi ya waamuzi, yale ambayo yanaonekana kuwa na utata mkubwa sana. Hili ni eneo maalum kabisa kabisa kwenda kuondoa huo utata, na nikiwa na VAR ya Bongo Osman Kazi, mwamuzi mstaafu mwenye beji ya FIFA, ambaye yeye anadadavua yale yote ambayo yanaonekana kama kuna utata fulani hivi, anayaweka sawa. Na mimi napata nafasi pia kujifunza kupitia haya matukio ambayo yako hapa. Na tulikwambia kwamba utakwenda kuangalia michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, hali kadhalika kombe la shirikisho, baadhi ya matukio ambayo yamejitokeza. Unafahamu kwamba Tanzania, Azam na Biashara United wao wanashiriki michuano hii ya kombe la shirikisho barani Afrika, lakini Young Africans pamoja na Simba wanatuwakilisha katika ligi ya mabingwa. Twende tukaangalie tukio moja baada ya jingine katika yale ambayo yamejitokeza katika michuano hii, tukianza na michuano ya kombe la shirikisho upande wa Azam. Huko nako pia kuna vimbwanga huwa vinajitokezaga pale.
Pasco Kabombe alinichekesha kwenye mechi ya KMKM na Etihad. Etihad, eh?
Ndio, Zanzibar kule.
Yeah. Alisema tukio hilo linaweza likawa ndio tukio la kustaajabisha kwenye mechi zote za raundi ya awali ya kombe la shiriki. No, kombe la klabu bingwa.
Klabu bingwa ndio.
Sawa.
KMKM anacheza klabu bingwa.
Ngoja tuanze na hii hapa. Ipo wapi?
La KMKM eh?
Iko wapi? Iko wapi?
Hilo hapo.
Hii hapa.
Kwamba lilibatiza kwamba ni tukio la kustaajabisha kwa mechi zote za awali za hii michuano.
Yes. Iliwahi kutokea kwenye mechi kati ya Yanga na Lipuli. Tukio kama hili lilitaka kufanana kidogo, lakini ile ilikuwa tofauti. Metacha aliung'ang'ania mpira kwenye post.
Ndio, naikumbuka ile.
Assistant referee akanyanyua kibendera. Baada ya kupuliza firimbi, akaona mpira Metacha ameushikilia.
Kwenye posti pale juu.
Nani mwamuzi alipomfuata, mwamuzi nakumbuka alikuwa ni Hans Mabena.
Mwamuzi wa kati anamfuata mshika kibendera.
Bwana umenyanyua kibendera for what?
Shehe vipi?
Akasema kona.
Ala.
Kona.
Leta utata ile. Wanasema waliita jina gani? Waliita sijui nini goli.
Goli kona.
Goli kona.
Haya, hii hapa. Hapa mwamuzi msaidizi kanyanyua kibendera kule. Sawa? Mpira huo umepigwa. Ome. Hivi kwa muono wako, mkono wa goalkeeper uko ndani ya goli au uko nje ya goli? Kwa position ambayo tunamwona goalkeeper hapo alipo.
Kwa macho yangu ambayo naona vizuri, mkono wa goalkeeper uko huku kwetu, kwa maana ya nje, sio ndani ya Ndio.
Uko nje. Au sio? Sasa tuangalie vizuri hapa. Mpira ameucheza. Definitely mpira uko nje. Sawa?
Ukadunda.
Mpira hapo umedunda wapi hapa?
Mpira umedunda wapi?
Huu mpira
umedunda nje ya mstari.
Haujaingia ndani ya goli.
Haujaingia ndani ya goli wala hujadunda katikati ya mstari. Ulivyonyanyuka sasa.
Mguu uko wapi hapo?
Mguu wake mmoja wa kulia umeonekana kuwepo ndani. Hebu rudisha kidogo hapo. Mguu wake wa kulia, unaonekana
hapo uko ndani, uko juu ya mstari hapo.
Mimi macho yangu naona kwamba uko ndani. Kama ni mpira naweza kusema ni goli.
Hapana kaka.
Kwa mimi macho yangu ni hivyo.
Yeah. Mguu uko
ulikuwa ndani akauleta kwenye mstari.
Tunaweza kusema hivyo. Lakini ili iwe goli, mpira mzima unatakiwa kuwa umevuka mstari wa goli.
100%.
100%. Sawa?
Sawa.
100%.
Ndio.
Mpira unatakiwa Uvuke mstari.
uvuke mstari.
Huu mpira umevuka 100%?
Haukuvuka. Kwanza Haukuvuka ulivyodunda wala haukuvuka ulivyonyanyuka juu.
kwa namna yoyote ile. Haujavuka.
Haujavuka. Kwa hiyo kwa mimi sio goli.
Kwangu swali linakuja moja. Assistant referee alinyanyua bendera kuashiria kona vipi?
Yeye akasema kona?
Alisema kona. Alisema kona.
Haya ndio mauzauza yale.
Yes. Alisema kona.
Haya ndio mauzauza. Kona hapo natoaje?
Kwa namna yoyote ile, hii haikuwa goli
wala haikuwa kona.
Kwa hiyo mwamuzi alichoamuru baada ya hapa, ikitokea namna hiyo, sawa, ikitokea tukio kama hili kwamba mwamuzi msaidizi amesimamisha mpira kwa makosa, huu mpira utaanzishwa
kwa kudunda,
kwa kudrop, kwa kudunda huu mpira. Sawa. Na ndio maamuzi aliyochukua mwamuzi kwamba bwana mpira huu hapa. Sasa kuna mtu aliniuliza kwamba tukio kama hili likitokea, si inabidi umdundie goalkeeper? Hakuna sehemu imesema hivyo kwamba lazima umdundie goalkeeper.
Yaani tukio la mpira ambao umekwenda kule,
Yaani mpira kuanzisha tena, mwamuzi alivyoanzisha tena mpira hakuna sehemu inasema kwamba ni lazima ikiwa ndani ya box nimdundie goalkeeper.
baada ya kushika,
Unatakiwa uweke tu mazingira mazuri kwamba wale ambao unawadundia ndio wanaotakiwa kumiliki huo mpira.
ule
Sawa. Sawa. Kwa hiyo maamuzi ya mwamuzi hapo yalikuwa sawia kabisa katika hatua zote. Kutokukubali goli na kuanzisha tena mpira.
Huyu ni mwamuzi wa kati.
Yes.
Yule wa pembeni
mwamuzi msaidizi alivyosema kona.
Alivyosema kona.
Mwamuzi alienda kuongea naye
kumwambia kwamba
kwa sababu ili iwe kona ule mpira ulitakiwa kuwa nje. Sasa nachoweza kusema kwamba kwa nini assistant referee hapa alisema kona? Eneo ambayo assistant referee alipokwepo, inawezekana aliona huo mpira umetoka nje,
kwa nje, umevuka mlingoti kwa huko. Ndio macho yake. Hili ndio tukio Kabombe akasema kwamba ni tukio la kustaajabisha zaidi.
Exactly.
Na mimi naungana naye. Ni tukio la kustaajabisha sana kwa sababu na ndio haya maamuzi ambayo wakati mwingine tunasema hawa waamuzi wanasimamia wapi wakati mwingine.
Ameamkaje?
Hiyo kwenye kuamkaje tuweke pembeni, lakini ngoja kwanza tuzingatie kwanza kwenye amesimamia wapi. Na ndio maana hata wakati mwingine mwamuzi anavonyoosha kibendera cha offside yuko pembeni kabisa ya usawa wa wale wachezaji.
Second last defender.
Ehe.
Okay.
Ananyosha akiwa yuko labda pengine ndani, anasema ni offside.
Aha. Ndio.
Mpaka mwamuzi wakati anashangaa kwamba kimetokea nini.
Yeah.
Na sisi watazamaji nje tunasema kwamba hakukaa katika position ambayo angeweza kuwanasa wale watu.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Hiyo ndio utasema kwamba ameamka vibaya.
Umakini.
Umakini ya.
Kukosekana kwa umakini wakati mwingine tunaweza tukasema
Tukisema ni umakini ni sahihi, ni sahihi kabisa. Na ndio maana mwamuzi wakati mechi zikiwa zinaendelea anaambatana na mpira unakokwenda, asije akapitwa na tukio.
Of course. Hiyo ni siri moja kubwa. Nitakuonyesha kitu hapa.
Ndio
Umeshanihamisha hapa. Twende hapa.
mechi ya Azam
Azam dhidi ya Horseed.
Horseed FC kutoka Somalia.
Horseed FC. Walinitia pressure mimi. Ijumaa nilikuwa na Popat Maamur. Akaambia kazi mpira siku hizi bwana hauaminiki. Nikamwambia kaka, sio kwa Horseed na Azam ulivyo.
Yaani uliona kwamba mechi nyepesi kwa Azam
Yaani sikuona mechi nyepesi. Commitment ya wachezaji waliopo Azam FC wakiwa committed, unategemea kitu gani hapa? Horseed amsimamishe Azam? No to me.
kwenye makaratasi.
Why? Why? Kuelekea kwenye mechi, tuchukue mfano wa Yanga. Watu wanaweza wakaidhania Yanga kwa namna tofauti kwamba hawana timu. Kwangu mimi Yanga wana timu nzuri sana, wana wachezaji wenye uwezo mkubwa, sawa. Kinachowa cost ni ile pre-season. Pre-season yao haijatoa matunda.
Haijamiti manake.
Pre-season umekosa kabisa, umekosa kabisa, ni wiki 4. Yanga hawajapata hiyo. Ukizingatia ligi yetu iliisha lini?
Ilichelewa.
Julai. Sawa.
Ilichelewa kuisha.
Mpaka usajili uje ufanyike. Sawa. Tuende pre-season. Kulikuwa na mambo mengi sana. Yanga walikuwa na nani? Na siku wiki ya wananchi, au sivyo?
Siku ya mwananchi. Wiki ya mwananchi ile kuelekea kilele.
Wameenda Morocco, wameenda sehemu ambayo kulikuwa na joto kali, au sivyo?
Shida.
Imebidi warudi. Hawajapata ule muda. Na ndio maana Coach Nabi akaomba kwamba tupate nani? Tupate at least miezi mitatu ili hii timu iweze
Kukaa sawa.
kuperform. Sasa Azam wamepata pre-season ya kutosha, hawajawa na heka heka yoyote, tofauti na Horseed. Tunajua hali ya nyumbani kwao jinsi ilivyo, mpaka mechi ya marudiano inachezwa hapa, hali ya usalama kule. Kwa hiyo mentally unategemea nini kutoka kwa hawa wachezaji?
Si nzuri. Unategemea ufungwe?
Yani kwa sababu they are low compared.
Manake ni underdog. Yeah.
Ndio maana nilimwambia Popat kwamba not Horseed, bora ingekuwa timu nyingine, lakini sio kwa Horseed. Sawa bwana.
Ndio.
Sasa angalia hii tukio, angalia hii tukio hapa. Kuna penalty, kuna penalty hapa,
Kwa mimi macho yangu ya kiuamuzi hakuna penalty.
ipo penalty, ipo penalty. Angalia tena, angalia vizuri
Ngoja niangalie tena. Nafuta kwanza maamuzi yangu ya mwanzo. Hebu piga tena tuiangalie.
hapa, penalty ipo,
Ngoja.
hajamvuta hapa kweli?
Hapana, mimi maamuzi niliyoyafuta na yarejesha tena.
Angalia vizuri,
Sioni penalty hapa. Hajamshika miguu, hajamdisturb miguu.
angalia hapa bana. Omi vipi Omi?
Ile kumvuta hivi na mikono.
What is it? Watch hapo kinachotokea.
Hapo kampoteza hapo.
Kampotezea timing.
Hapana.
Yes brother.
Angekuwa amemgusa kwenye miguu tungesema amepoteza timing ya miguu.
Haya, ngoja. Sawa. Angalia, mkono uko wapi?
Mkono wa huyu wa Horsid.
Yeah. Uko wapi?
Sawa.
Uko tumboni kwa?
Umeenda ndio kwa mchezaji wa Azam.
Sawa eh? Halafu angalia huo mkono anavyomvuta hapo. Umemwona alivyomvuta hapo? Hujaona kitu kinapigwa namna?
Lakini sio kwa kasi hiyo.
Sawa. Sio kwa kasi hiyo. Njoo kaka. Njoo.
Kwa mfano hivi.
Geuka. Yes. Wewe unakwenda huko.
Nakwenda nashambulia huko.
Hebu nenda.
Nakwenda alafu mguuni sasa.
Ehe. Nikikugusa kidogo hapa.
Nitapoteza direction ndio.
Sawa? Haya. Unakwenda tena huko. Sawa? Naomba huo mpira. Naomba huo mpira.
Haya.
Haya, wewe nenda.
Nakwenda hivi. Ukanivuta hivi. Wewe umenivuta kwa kasi lakini yeye hakutumia nguvu hiyo.
Sijaga. Kaka, ipo hiyo nguvu hapa, angalia.
Hakutumia hiyo nguvu.
Ipo hii hapa. Umeona? Yaani anamvuta kabisa.
Mimi sijaona nguvu hiyo
Kaka, kwenye mechi hiyo ni nguvu kubwa hiyo. Kwa mtu ambaye ameshaondoka, alafu mkono uko hapa, au sivyo? Unapovuta unampotezea timing.
ya miguu. Kwa sababu angalia kilichotokea. Hebu icheze tena, icheze tena.
Ndio.
Angalia sasa ilivyokuwa.
Hii it's a typical holding foul. Kwamba alianza kwanza kumshika tumboni, akamwachia, wakati anaondoka akamvuta mkono. Kwa sababu yule yuko kwenye motion, au sivyo? Halafu mguu mmoja ulishaanza kujiandaa hapa kuupiga mpira. Angalia, angalia tena hiyo. Umeona hiyo holding hiyo? Mguu mmoja yani alikuwa amesimamia mguu mmoja.
Ukiniambia hivi alivyomgusa hapa mguuni, pengine ndo nimeona vizuri sasa hivi, labda kidogo. Angalia miguu yake jinsi anavyofanya. Angalia miguu yake huyu mchezaji wa Horsid.
Ehe.
Angalia mule mguu hapo. Kama disturb kidogo kwenye mguu.
Mimi mkono, sio kwenye mguu.
Mimi kwenye mkono sijaona shida.
Mimi kwenye mkono ndio natoa penalty.
Mimi ningetoa penalty chini kwenye mguu wake hapo.
Unasikia? Mimi
Amemsumbua kidogo. Tuangalie mara ya mwisho.
sawa.
Angalia inavyokwenda. Imepigwa. Kageuka vizuri sana ule mguu. Mguu wa mchezaji wa Horsid ameingiza kati kati ya miguu.
Amemvuta. Mimi natoa kwa nani? Mimi natoa kwa ajili ya kuvuta. Kamvuta mkono. Kamvuta mkono.
Haya.
Kamvuta mkono.
Sawa.
Hii hapa. Hii hapa.
Ule mguu umeingia katikati pale. Umeona ule?
Wewe unatazama mguu, mimi natazama mkono.
Eneo ambalo anakwenda kuupiga mpira wenyewe.
Kwa hiyo tukubaliane. Foul ilikuwepo.
Ipo.
Hakucheza mpira na intention ilikuwa asiucheze mpira.
Yes.
Kwa hiyo hii hapa ni penalty with red card.
Foul, makosa yapo. Makosa yapo. Ni penalty, yes. Tunatofautiana mimi na wewe kwamba unatoa penalty kwa kosa lipi?
Penalty with kadi nyekundu.
Penalty na kadi nyekundu.
Yeah.
Mimi ningempa njano na penalty.
Hapa matokeo yakiwa moja. Kwa nini unajua kadi nyekundu? Kwa sababu hapakuwepo na intention ya kucheza tena mpira. Intention yake ilikuwa ni kumzuia asifunge goli. Sawa, akatumia mkono au akatumia mguu whatsoever.
Naam.
Lakini intention haikuwa tena kucheza mpira, unaweka penalty na kadi nyekundu. Sawa kaka?
Sahihi, sahihi kabisa.
Haya.
Penalty ni penalty.
Tunahama tunaenda
Twende kwa Lianga.
hapa kwa Lianga.
Ni penalty ama sio? Mambo mazito.
Patamu lakini.
Mechi hiyo hiyo.
Patamu. Hapo hapo. Magoli bado moja moja hapo.
1-1 dakika 67 hiyo.
Mimi nikawa nasema, bwana, maneno ya Popate hayo jamani. Mechi ngumu. Lakini nilijua Azam angepata goli la pili anytime hawa jamaa walikuwa.
Wanapotea.
Yeah. Hii hapa penalty sio penalty.
Natamani niangalie tena upya.
Hii hapa. Yeah. Penalty sio penalty.
Ngoja niangalie tena upya.
Angalia tena hii hapa inakuja. Hii hapa, hii hapa, hii hapa.
Mimi kwangu sio penalty.
Excellent. Hamna penalty hapa. Kwa sababu goalkeeper ameenda kaucheza ule mpira ya halafu motion ya Lianga na goalkeeper wanakuja kugongana, wanadondoka.
Hamna penalty. Kaucheza mpira ushatoka tayari. Wakaja wakagongana wao. Miili yao ndio wamekutana. Mimi nisingetoa penalty.
Sawa.
Mimi sio penalty kwangu.
Hii kwangu mimi inakuwa ni foul kuelekea Azam.
Naam.
Sawa bwana, ni foul kuelekea Azam, na mwamuzi ndivyo alivyo hukumu kwamba hii inatakiwa kuwa ni foul kuelekea lango la Azam. Sawa.
Hapo kuelekea lango la Azam hapo, ngoja tuangalie. Ndio.
Huyo hapo umeona eh?
Amemdisturb golikipa.
Umeona?
Unaweza kutafsiri namna hiyo.
Mwamuzi hapa anaonyesha ishara kwamba ni foul kuelekea huyo hapa mwamuzi. Mwamuzi umeona eh? Huyo hapa mwamuzi wetu.
Kanyosha hapo anasema bwana hii iende huku.
Yeah. Sawa.
Sahihi kabisa.
Kwa hiyo kaka, haya ndio ambayo tumeweza kuyakusanya kwa leo.
Ndio.
Hii ilitokea kwenye mechi ya Yanga. Labda niseme kitu kimoja kuelekea kwa wawakilishi wetu wote wanne. Biashara kwanza, naomba wasije wakateleza wakajiamini kwamba
Kazi imekwisha.
hapana, kazi bado mbichi kabisa. Hali kadhalika ilivyo kwa Yanga, kazi bado mbichi kabisa. Napenda kutumia historia. Simba mwaka jana walimfunga ile timu ya Nigeria, ipi walicheza nayo? Wakamfunga kule goli 1-0, kuja hapa iliisha draw ya 0-0.
Wanaita ile mechi ambayo yani hatukuishuhudia ile. Inaitwa timu gani ile bwana, imenitoka jina. Walishinda goli 1-0 kule.
Yes, walishinda 1-0 kule ya. Kwa hiyo Yanga wajiamini tu, meza inapinduka. Meza kwa kweli ni maandalizi tu ya na kujiamini
Ni maandalizi. Na mimi jana pia nilikuwa nazungumza na watu, nikawaambia inawezekana Yanga wakapindua meza.
kabisa kabisa.
Lakini kitakachowawezesha kupindua meza wachezaji waamke, hey, tuko kwenye mashindano kumbe ndo tumeanza vita.
Discipline ndio discipline, yani lazima wawe na discipline kabisa.
Wakiamka namna hiyo, hey, inawezekana wanacheza mpira mzuri sana, wanaweza yani wale jamaa watashangazwa kabisa. Rivers watashangaa kuona kwamba imekuwaje hawa watu.
Hao ndio wale tuliocheza nao yeah. Yani wakiwa na discipline kabisa.
Wachezaji wenyewe waamke kwanza.
Lakini kipenga cha mwisho kiachane kwanza na hizi timu, tuna watoto wetu.
Ndio.
Niliona timu ya Ramadhan Kayoko,
Waamuzi hao.
Sudilila, Frank Komba na Hafiz kutoka Zanzibar, Mfaume, no, alikuwa ni Mfaume, ya Mfaume Ali kutoka Zanzibar, walienda kuwakilisha huko. Kuna kitu kimoja ambacho watu wengi wanashindwa kujua kwamba hii raundi ya awali waamuzi wa nchi zote huwa wanatoka kwenda wanateuliwa kwenda kuchezesha, kwa sababu hapa nchi zote zinakuwa na wawakilishi. Wito wangu mimi kwa hawa waamuzi wetu ambao wanapata fursa ya kwenda kuchezesha huko nje, watumie vizuri hii fursa kuonyesha kwamba wana uwezo mkubwa, ili zinapokuja zile raundi za mtoano na group stage, au sivyo, waweze kupangiwa.
Waonekane na wao. Ni sahihi kabisa.
Kupangiwa hapa ni sifa nzuri, but wanatakiwa kuongeza bidii kuonyesha kwamba bwana, tuna uwezo wa kuchezesha group stage and semifinals, quarterfinals hadi finali.
Nilimsikia pia makamu wa pili wa rais wa TFF Steven Mnguto anawaambia sio ukiona mwamuzi umepangwa kuchezesha mechi ya Simba na Yanga unasema mimi mkubwa nishamaliza.
Okay. Ndio, yeah.
Nenda nje kachezeshe. Kule ndio kuna pesa kwanza.
Hakuna mechi rahisi ya kuchezesha kama mechi ya Simba na Yanga. Ziba masikio, au sivyo? Mpira umedunda, hukumu. Mpira sijui mpira umeenda wapi, hukumu.
Mtu kafanya nini wewe?
Kwa sababu gani nasema hiyo mechi ni rahisi? Katanga, wanaokuwa na pressure ya ile mechi ni wale washabiki. I mean wale wachezaji. Kwamba bwana nikitereza hapa. Kwa hiyo kazi ya mwamuzi ye ni kumuongezea yule mchezaji ile pressure.
Uko nje huko.
Sasa atamuongezea vipi pressure? Awe anahukumu makosa yanavyotakiwa. Basi hiyo mechi ni rahisi sana.
Sio kuumauma maneno.
Jumamosi ijayo hivi, tarehe 25 ni Jumamosi ijayo, eh?
Tarehe 25 eh.
Jumamosi ijayo, sio? Ndio Simba na Yanga, eh?
Simba na Yanga. Pazia inafunguliwa.
Naomba nitabiri mechi hiyo atachezesha Ramadhan Kayoko.
Unatabiri? Ramadhani Kayoko.
Yeah, namuona Ramadhan Kayoko akichezesha hiyo mechi kutokana na msimu uliopita jinsi ulivyoenda.
Oh.
Namuona kabisa Kayoko akichezesha hiyo mechi.
Mimi namuona, mimi naweza pia nikatabiri.
Yeah.
Namuona kwa mara nyingine Emmanuel Mwandembwa anapewa kazi hiyo.
Emmanuel Mwandembwa mimi ningeweza kumpa option hiyo. Lakini kwa nini nashindwa kumpa hiyo option ni kutokana na mechi hii hapa. Hii mechi haikumwendea vizuri ya Simba na Yanga.
Hii ni yeye alichezesha ile.
Yeah, alichezesha yeye.
Ni ile faulo 4 za John Bocco.
Yeah. Huyu hapa Mwandembwa. Sasa hii kidogo inanipa mashaka kwamba TFF wanaweza, bodi ya ligi wanaweza wakampangia tena aje achezeshe tu hii mechi. Hii ndio inanyima na nini fulani, lakini ana uwezo sana.
Mkubwa. Ana uwezo mkubwa. Mimi nafuatilia mechi zake anavyochezesha.
But kwa performance ya msimu uliopita namuona Kayoko akipewa hii mechi.
Taya, wewe Kayoko, mimi Emmanuel Mwandembwa. Tusubiri tuone. Basi sisi hatuna la ziada na tunakwenda kupumzika kwa sababu nimekuwa na VAR ya Bongo Osman Kazi ambaye tumekuwa naye hapa katika kuhakikisha kwamba masuala yote ya utata katika michezo ama maamuzi ya waamuzi tumeweza kuyatatua. Bila shaka umefaidika na yote haya ambayo yametokea hapa kupitia darasa hili la Kipyenga cha Mwisho. Mimi ni Omar Katanga, VAR ya Bongo, Osman Kazi. Bwana, shukrani sana.
Asante sana.